Unapopitia changamoto yoyote, jambo la kwanza, sali. Fanya nini? Sali. Ni changamoto ngumu, umepata habari ya msiba wowote, umepata taarifa yote mbaya. Ni mwanamke leo unanitazama, umekuta mume wako ana vitu vya ajabu. Jambo la kwanza, piga goti, mwambie Mungu, huenda ilitokea kwa sababu ya dhambi zangu, huenda imetokea ni malipizi ya dhambi zangu, huenda imetokea kwa sababu nilishindwa kusimama kwenye nafasi, huenda imetokea kwa sababu ni uonevu wa adui, huenda imetokea kwa sababu ni sehemu ya mapatilizo ya madhabahu ya nyumbani kwetu. Ninaomba hekima yako. Nataka nikwambie Mungu atakupa kuvuka kwa namna isiyo kwa kawaida. Utavuka, hautaamini. Daudi akapewa taarifa ya mtoto alikuwa anampenda, baba amekufa. Daudi alioga, akainuka kwenye maombi, kaenda akaoga, akachukua mafuta, kanawa uso, akavaa, sema spidi ya kwanza madhabahu ni madhabahu. Ukikutana na changamoto, spidi ya kwanza wapi? Ni kutukanana na watesi wako, ni kubishana na waliokukosea, ni kupigana na waliokuonea, ni kupiga kelele na kulia. Lakini Daudi alienda kwa Bwana, nawe waweza kwenda kwa Bwana. Ndio maana tunashauri kila mtu hakikisha unayo madhabahu ya kwako. Nenda kwenye ile madhabahu, shikilia nguzo ya madhabahu, mwambie wewe Bwana, wewe uwezaye kujua silini, oriandara bakoria masaya, mimi sijui kwenye hili jaribu, mimi sijui